A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa bihi nasta'in innahu khairu nasirin wa mu'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'il mursalin habibi ilahil alamin Abil Qasim al-Mustafa Muhammad wa ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa ajil farajahum. Yaqulu azza wa jal fi muhkami tanzilihi ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wala tulqu biaidikum ila tahluka. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani tukufu ametuamrisha kwamba tusinyoshe mikono yetu katika mambo ya kujiangamiza. Na haswa maudhui yetu ya leo kuhusiana na Imam Hussein itagusia swala zima la hili jambo. Kwanza kabisa ningependa kugusia mada au maudhui iliyozungumziwa katika halka iliyopita, nayo ilikuwa ni kuhusu Imam Hussein kutoka kwake Madina. Ni mambo yapi ambayo kwamba aliyafanya kabla hajatoka Madina? Tunajua kwamba alikuwa na jamaa zake wa karibu. Kulikuwa na Ummul Banin kule ambaye alikuwa mama ya mamake Abbas na ndugu zake, ambaye alikuwa mamake Imam Hussein, au niseme mamake mdogo, kwa sababu alikuwa ni mke wa Imam Ali, alikuwa yupo Madina. Kulikuwa na baba yake ambaye alikuwa ni kaburi, babu yake ambaye ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam, ambaye kwamba amezikwa kule Madina. Mbali na hapo kulikuwa bado na masahaba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam ambao walikuwa hapo Madina. Sasa Imam Hussein aliwajibika kama Muislamu na kwa kuzingatia haki za wengine haswa ya wazazi wake, na isitoshe mtukufu wa daraja babu yake, aliwajibika kwanza awaage wote, kisha atoke mji wa Madina aelekee mji wa Makka, ambapo kwamba mambo hayo yalifanyika tarehe 28 Rajab. Imam Hussein aliondoka Madina baada ya kuaga jamaa zake wa karibu na sahaba wakongwe wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam, kwa sababu wale ambao kwamba walikuwa ni mabarobaro na walifahamu dini kiuhalisi na waliitikia wito wa Imam Hussein wa kuinusuru dini ya babu yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam, walitoka pamoja na Imam Hussein na kuelekea na Imam Hussein popote pale ambapo kwamba Imam Hussein alisimama, wao pia waliweza kusimama hapo hapo. Sasa Imam Hussein tarehe 28 mwezi wa Rajab aliondoka Madina. Masafa ya kutoka Madina kwenda Makka ilikuwa ni masafa ya siku kama 5, kwa sababu alitoka kule tarehe 28 na akafika Makka tarehe 3 mwezi wa Rajab, mwezi wa Shaaban. Imam Hussein alitoka Madina tarehe 28 Rajab na akafika Makka tarehe 3 Shaaban. Kwa hivyo masafa ya hapo tunaweza kisia kwamba ilikuwa ni siku 5 au siku 6, au tuseme baina ya siku 5 na siku 6. Imam Hussein alipofika Makka alikaa huko muda huo wote akiwalingania watu, kwa sababu ni mojawapo ya majukumu yake kama imamu wa zama zake. Aliwalingania watu na kuendeleza sera ya babu yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, baba yake Imam Ali alayhi salam na kaka yake Imam Hassan al-Mujtaba alayhi salatu wassalam. Yeye pia aliendelea katika msururu huo huo wa kueneza dini ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam na kuwa miongoni mwa watu kutatua shida ya watu na kujua mambo yanavyopaswa kuenda na kuelekeza jamii ya Kiislamu ipasavyo. Imam Hussein alibaki katika mji wa Maka kuanzia tarehe 3 Shaaban mpaka tarehe 8 Dhulhijja. Na Dhulhijja pale mwanzo wa Dhulhijja ulipoanza, au mwanzo wa mwezi wa Dhulhijja ulipoanza, Imam Hussein akaendelea, akaenda akatekeleza manasik za Hajj, vitendo vile ambavyo vinastahili kufanyiwa katika masuala ya kuhiji ama hija. Lakini ilipofika tarehe 8 Imam Hussein aliondoka. Sasa maswali kadhaa yako hapa. Je, kwa nini Imam Hussein aliondoka tarehe 8? Je, hangeweza kuvumilia hizo siku mbili akakamilisha haji yake mpaka tarehe 10 kisha ndo akaondoka? Swali la kwanza. Swali la pili linakuja ni kwamba Imam Hussein baada ya kutoka hapo alielekea wapi? Swali la tatu ambalo kwamba linakuja, je, Imam Hussein akiondoka Maka Alijua kule anakokwenda anaenda kukutana na kifo chake au kifo yake? Swali lingine linakuja ni kwamba Imam Hussein akiondoka alikuwa anajua kwamba wale wafuasi ambao kwamba wako kule, wako Kufa, watakuja kumgeuka. Na je, kujipeleka katika kifo, je, si kujipeleka katika maangamizo kama vile ambavyo kwamba tulitangulia kusoma ile kipengele cha aya kwamba wala tulqu bi aidikum ila tahluka. Imam Hussein kufikia hiyo tarehe 8 alikuwa tayari ashamtuma mjumbe wake ambaye kwamba ni Muslim ibn Aqil. Na Muslim ibn Aqil aliondoka akaenda kutekeleza ujumbe ambao kwamba alikuwa amepewa na Imam Hussein. Alipofika mji wa Kufa, barua zilikuwa nyingi sana wakimwambia Imam Hussein kwamba sisi tupo tayari na tunaomba uje tafadhali upande huu kwa sababu sisi tupo tayari kukunusuru. Na Imam Hussein jambo la kwanza kabisa alihofia yasije yakatendeka mambo ambayo kwamba hayapaswi katika ile sehemu tukufu ambayo kwamba ni Maka, kisha watu waichukulie kwamba Imam Hussein kuuawa katika Maka au katika pembezoni mwa Kaaba ni mojawapo ya sehemu tukufu, utukufu ule ukazidi utukufu wa nini, wa Kaaba. Basi Imam Hussein kwa sababu ya hiyo kuhifadhi heshima ya haramullah na sehemu tukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kufanyiwa ibada na kuhiji, ibakie tu ile sehemu ni ya kuhiji peke yake, wala si ya lingine. Imam Hussein kwanza alibidi aondoke. Jambo la pili ni kuitikia mwito alioitwa na wale watu ambao kwamba walimuita kwenda kuinusuru nini, ambao kwamba walikuwa washatangaza kwamba wako tayari na walikuwa wako tayari kumpatia Imamu bai'a allegation, na akamuita Imam Hussein. Kwa hivyo Imam Hussein aliondoka akaelekea kule. Hiyo ni sababu ambayo kwamba tunaweza sema ni shallow kuhusiana na Imam Hussein kuondoka Maka kwenda wapi? Kuelekea mji wa Kufa na kuelekea mji wa Karbala. Swali lingine ambalo kwamba tumesema linakuja, je, Imam Hussein alikuwa anajua kwamba kule anakoelekea anakwenda kukutana na kifo yake? Ndio. Alikuwa anajua, na Ummu Salama alimwambia. Ummu Salama alikuwa tayari ashamuelezea. Na akamwambia Imam Hussein, babu yako alikuwa amenieleza haya. Imam Hussein akajibu akasema, sha Allah an yarani katila. Mwenyezi Mungu alitaka ama Mwenyezi Mungu ametaka ama amepanga kuniona mimi kwamba nimeuawa katika njia nini ya kikatili. Kwa hivyo hii ni mpango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na akaambiwa na je, hujui kwamba familia yako, wanawake, watoto wako watashikwa mateka? Akasema sha Allah an yarahunna sabaya. Na Mwenyezi Mungu pia ametaka ama alitaka kuwaona pia wameshikwa nini? Wameshikwa mateka. Kwa hivyo Imam Hussein he was fully prepared. Alikuwa tayari amejitayarisha kikamilifu. Anajua anakwenda kukutana na kifo chake. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa ashalitabiri. Na lingine pia ni kwamba alikuwa anajua pia wanawake au familia ile itakayobakia pia wao watashikwa nini mateka. Hakuna atakayesalimika kutokana na daula ya kidhalimu. Kuna jambo ambalo kwamba linanijia kichwani na ningetaka kuieleza wazi. Je, ukiambiwa kuhusiana na jambo la kesho kwamba kesho kuna jambo litatokea, uko na una uwezo wa kubadilisha, je, hautaweza kulibadilisha? Utaweza kulibadilisha. Ukiambiwa kesho, tuseme watabiri wa hali ya anga waseme kwamba kesho maeneo haya, kama ni Kenya, kama ni Nairobi ama sehemu zingine, tuseme Dar es Salaam ama Nakuru, kutatokea mafuriko ama kutatokea mtetemeko wa ardhi. Wewe kama unawaza mambo yako ya kesho na maisha yako ya kesho, utagura ile sehemu, utagura hiyo sehemu yenyewe. Kama utaambia ni tsunami itakuja kutokea, utagura. Ndio kama ni adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ipate wale ambao kwamba watakuwepo hapo, ama wale ambao kwamba wanamuasi na hawataki kuondoka. Lakini wewe kama unawaza mambo yako ya kesho, future yako, itabidi uondoke. Lakini kama ni jambo ambalo kwamba huwezi kulighairi, Mwenyezi Mungu amekufungulia uone kesho, huwezi kubadilisha mambo ya kesho, basi kuliepuka ni jambo ambalo kwamba ni la bure, ama nitasema ni jambo ambalo kwamba halina maana. Kuna kisa ambacho kwamba huwa inanukuliwa sana na wanazuoni au mashekhe. Tangu nikiwa mdogo nilikuwa nasikia kwamba kuna bwana Malaika Maut alimjia akamwambia kwamba mimi Mwenyezi Mungu amenituma nichukue roho yako hapa. Akamwambia umekuja kuchukua roho yangu? Akasema ndio. Bwana yule akatoroka, akaondoka yeye sehemu mwenyewe akaenda mji mwingine. Wengine wanasema alienda India, alienda wapi? Akaenda mji mwingine ili aepukane na kifo, kifo isimpate pale alipokuwa. Alipofika kule amejichokea, basi Malaika Mauti akamjia tena akamwambia, mimi Mwenyezi Mungu ameniambia nichukue roho yako hapa hapa na ni leo leo. Kwa hivyo kule mimi nilikutisha ili uje hapa. Kwa hivyo hauwezi kubadilisha kadari ya Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu wale watu ambao kwamba huwa anapatia nguvu ama huwapatia upeo na elimu ya kujua mambo ya kadar ni wale watu ambao kwamba wako na vifua vipana na wako na akili pana ya kujua kwamba hii ni mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo lau kama mwanadamu yoyote atajuzwa tuseme na mtume au na imamu kwamba wewe kesho jambo fulani litakutokea, huwezi kulighairi. Kama huwezi kulighairi, basi haina haja uliepuke, utalisubiri tu lije, kwa sababu ni bishara umepatiwa kuhusiana na mambo ya kesho. Ukiambiwa kesho utafariki, hakuna vile utaweza kujificha. Kifo haiwezi kujificha. Imam Hussein kwa sababu alikuwa anajulikana na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alikuwa anajua kwamba huyu bwana ana upeo wa kutosha na ni imamu, atakuwa imamu wa zama zake. Kwa hivyo hata akiambiwa kwamba kuna jambo litatokea, maadamu linamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye hata alikwepa, ataliendea vile ilivyo au vile pasavyo, akiwa kwamba anajua mimi jambo hili ambalo kwamba nalitekeleza Mwenyezi Mungu analiona na analiridhia. Kwa hivyo tumejibu hilo swali kwamba Imam Hussein, je, alikuwa hajui kwamba anaenda kule kukutana na kifo? Alikuwa anajua. Tumesema kwamba alikuwa anajua na alijua kwamba Mwenyezi Mungu hivyo ndo anavyotaka na ni mashiatullah na ni mipango ya Mwenyezi Mungu inataka hivyo. Basi Imam Hussein akaondoka na jamaa zake na wakaelekea huko. Kwa hivyo haisabiki kwamba itakuwa ni wala tulqu biaydikum ila tahluka. Wala tulqu biaydikum ila tahluka ni wewe mwenyewe kuchukua kama ni kisu ama kutembea katika njia ambayo kwamba haifai. For example ni barabarani kisha uone the opposite way, unajua kwamba utapata ajali. Hiyo ndo wala tulqu biaydikum ila tahluka. Lakini mambo ambayo kwamba yamekadiriwa na Mwenyezi Mungu kisha ukapatiwa bishara na Bwana Mtume au na imam, basi hiyo haikui wala tulqu biaydikum ila tahluka, kwa sababu ni mpango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mwenyezi Mungu tayari atakuwa ameridhia. Swali lingine ambalo kwamba ningependa kulijibu ni kwamba je, Imam Hussein akiondoka Makka alikuwa hajui kwamba kule atakakokwenda ambao ni Kufa wale mabwana hawatamgeuka? Jambo hili tukisema kwamba tukitaka kuilielezea vizuri zaidi kwa undani, nitawapa mfano mmoja ambao kwamba mfano wenyewe inakuja kwa maisha ya Nabiullah Nuh alayhi salatu wassalam. Nabiullah Nuh kulingana na tarikh, kulingana na sera na vitabu mbalimbali, tunaambiwa kwamba aliishi miaka zaidi ya 2000. Qur'ani inatuambia kwamba aliishi miaka 950. Miaka 950 ilikuwa kwa muda wake wa utumwa ama muda wake wa kuwa mtume. Muda wake wa utume ndio ilikuwa kwa miaka 950. Kama vile Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam muda wake wa utume ulikuwa kwa miaka 23. Alipatiwa utume akiwa na miaka 40 na akafariki dunia akiwa na miaka 63. Kwa hivyo period yake ya utume ilikuwa ni miaka 23. Lakini Nabiullah Nuh yeye muda wake wa tabligh ama utume ilikuwa miaka 950. Katika muda huu wa miaka 950 wale ambao kwamba waliongoka walikuwa ni watu wa size ya katika umma wote, ilikuwa ni size ya nini? Size ya meli moja. Abiria ilikuwa ni kama meli moja. Na hawa abiria hawa hawakuwa ni wanadamu peke yao, bali walikuwa pia ni wanyama. Lakini yeye ili atimize hoja ya Mwenyezi Mungu, atimize ujumbe ambao kwamba alipatiwa na Mwenyezi Mungu. Lau kama tungesema Nabiullah Nuh kama alikuwa anajua kwamba wale ambao watakaoongoka walikuwa ni size ya meli moja, mbona hangeendea tu watu wa size ya meli moja akawapatia ujumbe, na hange waste muda wake, hangepoteza muda wake, angewaongoza hawa watu ambao kwamba walikuwa wanatoshea jahazi moja, kisha baadaye akaachana na wale wanadamu wengine. Angekuwa ametumia muda mfupi sana. Lakini tukitumia akili kama hiyo, siku ya kiyama wale ambao kwamba waliopotoka hawakupata uongofu na Mwenyezi Mungu akawaadhibu, watasema lau Mwenyezi Mungu, lau kama Bwana Mtume Nuh angeweza kuja kwetu tungekuwa tumeongoka. Kwa hiyo Bwana Mtume ambaye kwamba ni Nabii Nuh, mtume wetu Nuh, aliishi muda ule na akafanya tabligh ipasavyo, na ili kwamba ujumbe ufike kote, aliweza kutimiza yo muda ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa amempatia, ili hujja iwe tamu, iwe timamu kwa watu wote. Wasije wakasema kesho kwamba Bwana Mtume haukuwa umetuambia, Bwana Mtume jambo kama hili hukuwa umetueleza, lau ungetueleza tungekuwa tumeongoka. Kwa hivyo Imam Hussein pamoja na kwamba alikuwa anajua kwamba kuna watu watamgeuka, lakini ili kutimiliza hoja kwa wanadamu Ilibidi atoke Maka na aelekee mji wa nini? Mji wa Kufa. Na wale wanadamu ambao walikuwa wako huko walikuwa wanajua na walikuwa tayari washajitayarisha na walikuwa wasimame kidete. Lakini hapa pia kuna falsafa zingine mbili. Ya kwanza ambayo kwamba tumeielezea ni kwamba imam alikuwa anataka kutimiza nini? Kutimiliza hoja yake. Ndio mtu asije kusema ati kwamba Imam Hussein sisi tulikuwa tumekuita tukunusuru lakini hukuja. Lakini imamu alikuja. Hiyo ni kwanza. Pili, tunapaswa kujua kwamba falsafa nyingine ambayo ilikuwa iko hapa ni imam alitaka kudhihirisha khiana ya serikali ambayo kwamba ilikuwa katika zama zile. Kwa sababu hatuwezi kuwa tuko na sehemu mbili ya uadilifu. Ima kama kuna uadilifu mbili, basi ujue mojawapo kati ya hizo mbili ni njia ya upotofu. Na hatuwezi kusema zama zile kwamba ilikuwa ni Saidina Hussein alipigana na Saidina Yazid. Hiyo tuliondoe katika vichwa. Hakuna muda ama hakuna zama haki zitapigana mbili. Je, zama za Nabii Ibrahim haki zilipigana pande mbili? Kulikuwa na haki pande Nabii Ibrahim na upande wa mkabala wake? Hapana. Je, zama za Nabii Nuh? Je, zama za Nabii Lut? Je, zama za Nabii Musa? Je, zama za Nabii Isa? Je, zama za Nabii Zakaria? Nabii Yahya? Hao wote walikuwa wanasimama pande moja ilikuwa haki, pande moja ilikuwa batil. Pia katika zama za bwana wetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam, yeye kama yeye alikuwa akisimama upande wa haki, basi tujue mkabala wake kulikuwa na nini? Na kulikuwa na batil na kulikuwa na ujahili. Kwa sababu mtume akitumwa anakuja kutumwa, anatumwa ili aongoze watu. Kama watu wangekuwa waongofu, basi kulikuwa hakuna haja ya bwana mtume kuja, lakini alikuja ili kuongoza watu. Kwa hivyo kulikuwa na sehemu ambapo kwamba palikuwa pamepinda, na bwana mtume sallallahu alaihi wa sallam akaja kulifanya nini? Kulinyoosha. Kwa hivyo Imam Hussein akiondoka akienda zake Kufa, alikuwa anakwenda kutimiliza hoja na kuonyesha kwamba kuna watu ambao kwamba wanapinga haki, na hao hao watu ndio waliweza kuwaghairi nia na kuwafanyia kuwahadaa wale ambao kwamba walikuwa wamemwambia Imam Hussein kwamba sisi tupo na wewe na tupo katika upande wako na tunasimama kidete kuja kukuokoa. Kwa hivyo nikikusanya nukta zangu ni kwamba Imam Hussein alayhi salatu wassalam alitoka Makka, hakutimiliza hija yake, hakuweza kusubiri mpaka tarehe 10 kwa sababu ya kuitwa kule alikoitwa, na ilibidi aondoke kutimiliza hoja, kitu ya kwanza, na jambo la pili ili kuhifadhi heshima na huruma ya ile sehemu ambayo kwamba ni Maka. Kule alikoelekea alikuwa anajua kwamba wale jamaa ambao wako kule wataghairi nia zao ama watahadaika, lakini yeye alikwenda ili kutimiza nini? Ili kutimiliza hoja. Na nimegusia tena kwamba Imam Hussein alipokwenda kule haikuwa kwamba anajipeleka kwenda kujiua alipotoka Kufa tena kuelekea Karbala. Alikuwa anajua kwamba anaenda kuuawa atakapofika uwanja wa Karbala, lakini hakwenda kule kwa kutaka kujiua, bali alikwenda kule lengo lake yeye mwenyewe alisema, walakin kharajtu li talabi al-islah fi ummati jaddi uridu an amura bil ma'ruf wa anha 'anil munkar, mimi nataka suluhu na nataka kuamrisha mema na kukataza maovu. Katika kumalizia, ningependa kutoa khulasa yale ambayo kwamba tumejifunza kutokana na safari ya Imam Hussein kutoka Madina kwenda Maka, kutoka Maka kuelekea mji wa Kufa. Tumeashiria kwamba alipokuwa Maka, Hibrul Umma Ibn Abbas alimjia, ambapo kwamba anajulikana kama Hibrul Umma, alimjia na akamletea Imam barua za Yazid na kumuuliza kwa nini ameondoka Madina, yupo Maka na anaelekea wapi? Basi Imam Hussein alitoa sababu kadhaa. Kitu ya kwanza alisema kwamba ilikuwa ni mpango ambao kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amemuelezea kuhusu kuinusuru dini. Sasa hiyo hakuitangaza kama kwanza, lakini hiyo ilikuwa mojawapo ya falsafa kwamba yeye alikuwa atoke Madina aende Maka, atoke Maka aendelee na safari yake kama tulivyoashiria katika tarehe kama historia ambayo kwamba tumenukuu ama tumegusia. Lakini alimwambia kwamba jambo la kwanza ni wafanyikazi wa Yazid walikuwa wanamkera Imam na kumchukiza Imam katika tabia zao ama behavior zao. Ndio maana Imam akaamua nini, aondoke, na kwamba ataelekea mpaka wapi? Ataelekea mji wa Kufa na baada ya hapo aelekee Karbala.
Swali lingine huyu Ibn Abbas alimuuliza, je, kama wewe ndo unakwenda, wewe ndo umekerwa na tabia ya wafanyikazi wa Yazid, kwa nini wewe ndo unatoka na miongoni mwako pia kuna wanawake? Basi wale wanawake wenyewe ndo walitoa allegation, na wale wanawake wenyewe ndo walitangaza kwamba sisi hatumwachi Imam Hussein, sisi tunataka kuenda na yeye na sisi pia tutainusuru dini. Kwa hivyo pia wanawake inshallah katika topics zingine ama harakati zingine zijazo ama vikao vingine vijavyo, tutagusia pia mchango wa wanawake katika uwanja wa Karbala ulikuwa ni upi. Sasa wanawake pia walisema sisi hatutamwacha Aba Abdillah, pia sisi tunataka kuinusuru dini vile ambavyo kwamba mama yetu, mama wa ulimwengu Bibi Fatima salamullahi alaiha alikuwa na mchango katika nini? Katika dini. Pia sisi hatumwache Aba Abdillah na pia tunataka kuinusuru dini. Mbali na hapo, Imam Hussein alikuwa tayari ashaambiwa, na tumegusia kwamba Umu Salama alimuuliza. Basi Imam Hussein akasema kwamba Mwenyezi Mungu alitaka kuniona mimi nikiwa nini? Nikikufa kikatili, kama nimeuawa, na Mwenyezi Mungu anapenda kuwaona wanawake pia wanashikwa mateka. Kwa hivyo pia wanawake walikuwa na mchango wao kule, na pia wanawake walikuwa wanajua kwamba watarudishwa wakiwa ni mateka, lakini walikuwa wanajua kuwa dauri yao au mchango wao kuwa katika uwanja wa Karbala ni mchango mkubwa sana. Kwa hivyo haya yote Imam Hussein alikuwa anayajua, na hivyo hivyo alitoka Makka akaelekea Kufa, na kutoka Kufa akaelekea Karbala. Assalamu alayka Aba Abdillah al-Hussein. Akiwa Makka, mahujaji walipokuwa wanapiga talbia. Talbia ni ule wito ambao kwamba watu wanasema labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Watu walipokuwa wanapiga talbia, Imam Hussein hakuwepo hapo, bali alikuwa ameenda kuinusuru dini. Sio kwamba Imam Hussein hakupiga talbia. Watu wanampiga talbia wakisema, ewe Mwenyezi Mungu, tumeitika wito wako, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, tumeitikia kwamba hakuna mola ambaye kwamba anapaswa kuabudiwa isipokuwa wewe na wala huna mshirika. Lakini Imam Hussein alipiga talbia yake vipi? Imam Hussein alikuwa anasema labbaik, nimeitikia, bidhabhi atfali labbaik, ewe Mola nimeitikia, ewe Mola nimeridhia ili dini yako isimame, nimeridhia kwa watoto wangu kuchinjwa. Ewe Mola nimeridhia, labbaik bisabi nisai labbaik, ewe Mola nimeridhia kwa kuinusuru dini yako, nakubali na naitikia na naridhia wanawake na watoto wangu kushikwa mateka. Ewe Mola labbaik, naitikia kwa mimi kutolewa roho na kutenganishwa kichwa na kiwiliwili changu, labbaik, ili dini yako iweze kuenea. Labbaik, ewe Mola naitikia, ewe Mola labbaik, na naridhia pale ambapo kwamba Shimri atanikalia kifuani na kutenganisha kichwa changu kutokana na mwili wangu, labbaik, bado naitikia. Yote haya nayajua, kwa sababu Mtume kila mara, Imam Hussein akiwa mdogo, Mtume alikuwa anaibusu shingo yake. Alipoulizwa ni kwa nini, akasema huyu atakuja kuondokea hapa, hapa ndo atakuja kutenganishwa. Imam Hussein tangu akiwa mchanga, tangu bwana Mtume akiwa hai, Imam Hussein alikuwa anajua atauawa. Lakini hivyo hivyo Imam Hussein alikuwa anasema labbaik, hata Shimri akinikalia kifuani, labbaik, naitikia na nakubali ili dini yako iweze kunusurika ewe Mwenyezi Mungu. Labbaik, hata kama kichwa changu kitekwa kwenye mkuki na mimi nitazungushwa kwenye miji, ewe Mola labbaik, mimi bado naitikia ili dini yako isimame. Dini kutufikia sisi si jambo rahisi, ilipitia mengi, na tukio ambalo kwamba litawauma waumini na wanadamu yoyote ambaye kwamba ataisikia, ambaye kwamba ana chembe ya imani kwenye moyo wake, ambaye kwamba ana chembe ya utu kwa moyo wake, basi itabaki, itadumu na itamuumiza mpaka siku ya Kiyama. Inna liqatli al-Husayn hararatan fi qulubi al-mu'minin la tabrudu abada. Hakika katika kuuawa Imam Hussein kuna moto ama kuna chemichemi ya moto katika nyoyo za waumini ambayo kwamba haitopoa milele. Assalamu alayka ya Aba Abdillah wa ala al-arwahi allati hallat bifinaik alayka minni salamullah abada ma baqitu wa baqiya al-layl wan nahar wala ja'alahu Allahu akhira al-ahdi minni li ziyaratikum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.